Number two, spiritual growth. Listen, Philippians chapter number 3, verse number 3 to 14. The Bible says, "Brothers and sisters, I do not consider that I have taken hold of it yet, but here is the one thing I do. I forgot what is behind me. I push hard toward what is ahead on me." Haleluya. Unasikia kile ambacho Paulo anasema? Si kana kwamba nimekwisha kufika, lakini kila kitu ambacho ninafanya, ninasahau yaliyopita, alafu sasa ninaangalia yaliyo mbele. Ninajisukuma niende mbele. Katika hizi mbio ni lazima ujisukume, usikubali kujihurumia siku zote. Wakati ambapo watu wanakuambia ya kwamba huwezi, endelea tu kujisukuma, ninaweza. Wakisema huimbi vizuri, ninajua ninaweza. Wakisema ya kwamba watoto wako hawatasaidika, hapo ndio nasema Mungu, kama ulibadilisha Paulo kutoka kuitwa Sauli hadi akaitwa Paulo, hata hawa wangu utabadilisha. Listen. For the 13 years nimekuwa nikiombea mamangu na babangu warudiane. 13 years, around 15 years. 15 years. Niko na prayer point moja. Mungu, saidia mamangu na baba warudiane. Unajua nilifanya nini? Sikuangalia kile ambacho kilifanyika huko nyuma, niliangalia huko mbele. Na nikasema Mungu, huko mbele ninajua mambo yako sawa. Huko mbele ninajua ukitangulia mambo yako sawa. Ninakuwa tu nikiomba. Siambii mtu. Mungu, aki wallahi usituachilie tuaibike. Mungu usiachilie.